Je, leo kila mtu anayetaka mke anataka mke anayefanya kazi? Hapo ndo panako mambo. Hapo hapo hapo. Siachi, napeleka nyundo yende huko. Matamanio. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa. Je, umemuona yule ambaye ameifanya nafsi yake, yale matamanio ya nafsi yake kuyafanya ndiye Mungu wake? Bwana, mimi nataka mchumba lakini awe na kazi. Anayo kazi, utampata. Maana hata hiyo kazi atakuwa nayo wewe mwenyewe humpati ukishamuoa kwa hiyo kazi alopewa. Tukisema sasa hivi tutafute ambao wameoa wake wanaitwa housewife, mama wa nyumbani. Wakati mpaka kwenye Qur'ani mama wa nyumbani Mwenyezi Mungu kaandika hiyo housewife. Maana labda tukisema hivyo ndo mtaona raha, maana lugha hiyo inakupendezesheni baadhi yenu. Mama wa nyumbani. Na akiitwa mama wa nyumbani ina maana lazima yule jamaa aloa huyo mama wa nyumbani afaidike yote ya nyumbani na mke. Ukisikia mama wa nyumbani si mbea huyo, hana uheke, si mvivu, haringi. Maana mtu utamwona anaringa kwa mumewe. Unaringa nini kwa mumeo? Kwa mumeo sio uringe. Mwanamke kwa mumewe sio aringe. Afanye nini sasa? Sasa kama hakuringa ndo atakuwa kwa mwanamke kwa mumewe haringi, anadeka. Subhanallah. Tunawaambia huku kina mama kama hamjui kudeka, na mnapokuwa wajawazito mnadeka kweli kweli, basi kule ndo kuringa kwa mume. Manga nile chips. Subhanallah. Wewe utaringa kwa mumeo, wewe mwanamke unaringa nini kwa mumeo? Na kisha kutolea magari ndo kakutoa yale maringo, yale magari maana yake ndo kakutoa yale maringo na majivuno. Ubakie udeke tu. Ndio. Lakini leo tuna wanawake ndani ya majumba wanaringa. Ukimgusa, usiniguse sasa hivi nishajitia makeup. Sasa hiyo makeup umemtilia nani? Mwenyewe nilikuwa nishajitia. Umejifanya nini? Ala. Na mwingine anaambia kwa kizungu excuse. We mtu kashatoa mahari unamwambia excuse. Kazoea ule ule uhabithi wa mitaani. Umechagua mke kwa matamanio, umemkuta mke anavaa suruali ya jinsi, utamweza wapi we? Umemwona mwanamke anavaa suruali ya jinsi, ana mlango wa saluni, koma. Sema nitamrekebisha, atakupeleka we saluni hapo. Utakuja jiona mwanamume umewekwa saluni kabisa. Watu wa fulani tena kamalizwa pale pale, kawezwa tena. Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambayo matamanio yake yako juu kuliko imani yake, kwa sababu imani inatakiwa iwe juu kuliko matamanio, basi ikiwa hivyo ajue kwamba moja kwa moja matamanio yake yakiwa juu, imani ndiyo iko chini. Hata akiomba dua haikubaliwi, hata ulinzi na Mwenyezi Mungu hapewi.
Inna lillahi.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema afa anta takunu alayhi wakila, kafanya mama ndiyo Mola wake, halafu kweli atamfanya Mungu awe mlinzi wake, katu haliwi.
Mabwana, sasa hivi dua zetu hazendi, hatupati ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya matamanio. Wanaume wangapi wamekuwa washabiki wa mipira? Wewe ukimwona mtu anapenda mpira matamanio, ukimweleza anakwambia mazoezi, kwa sababu matamanio huweza yakataka kurekebisha aya, matamanio yakataka kurekebisha hadithi, mradi aingie pale mpaka pakubalike pale. Mpira mazoezi, watupe dalili ya kwamba mpira mazoezi. Kama mpira mazoezi, kwa nini Bwana Mtume asiyajue mazoezi zaidi kuliko hawa?
Takbir!
Umeisikia timu inaitwa Muhammadu Rasulullah? Umeisikia wewe? Umesikia? Sasa kwa nini leo jezi mpaka misikitini, tena siku ya Ijumaa wanatia aibu? Wallahi, makafiri na ukafiri wao hawakubali kuthibitisha, hawakubali wasithibitishe mambo yao, wanathibitisha mambo yao. Unamwona mtu amevaa nembo yake, umjue kwamba yeye si Muislamu. Leo ajabu, leo watu mpaka inafika muda sasa kwa ajili ya matamanio nasema hayo mavazi bwana, Uislamu uko hapa, mavazi hata hayahusu hayo. Tukisema hayo wakati mwingine si mavazi, unaona hayahusu, hayakuletei mshtuko wowote, unaona ni kawaida tu na hayana sifa ya kukuletea wewe kwa kukubali kwamba ni moja katika ishara ya kuonyesha mpaka mtu imani yake, mavazi tu. Mbona mwanamke akivaa vibaya vibaya hivi kimatamanio, mbona wakati mwingine mtu unamwona anavutwa kwa hali ya kuwa yeye ana kanzu, amevaa kanzu na kofia. Bibi, hebu subiri kidogo, hebu subiri bwana, subiri. Kwa nini? Mavazi tu. Alimwambia njoo, aliambiwa anaitwa. Mavazi hatari sana. Kwa hiyo hata matamanio yanaweza akashtuka kwa sababu ya mavazi. Mavazi unaweza ukamvutia mtu mpaka akaingia kwenye jambo kubwa sana, aliyekuwa umevaa tu. Leo tuko hapa leo sasa, jezi misikitini ndo zimejaa. Tutawaathiri nini walokuwa si Waislamu? Na mtu akivaa hayo mavazi ya Kiislamu, unakuta watu wamevaa mavazi ya Kiislamu wanapiga taarabu, hayana matendo, yamekuwa mavazi tu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunapata kesi, unaambiwa ustazi kagandishia, si barafu eh? Kagandishia bwana, kilemba kile anavua anatia mkobani kwanza. Maana wakati mwingine wale watu wabaya ule wema huo wanaujua. Inapotokezea yale mabaya mtu anapotaka kufanya, yule mtu mbaya anamwambia basi ustazi mzima, ustazi mzima bwana, kilemba hicho kiko juu, basi uone, mimi unajua hichi huwa navaa tu kama bosha. Ha? Wapo watu namna hiyo. Je, jamii tutaipeleka wapi tunaposikia kwamba ustazi wa madrasa amemweka ujauzito mwanafunzi wake? Tuko wapi? Kuna vitu vinampelekea kumwondosha imani, kupanda matamanio yakawa juu zaidi. Mwalimu wa madrasa hapewi hata shilingi 500, lakini mtizame mwalimu anosomesha tuition. Tumejua hiyo? Na tuition lazima iwe usiku, peleleza. Hebu tuwaulize hao walimu hawa wasomi ambao wanaosema wao ndo wasomi, kwa sababu msomi hasa anomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo msomi. Wengine wanafani tu. Kuna ilmu na fani, na zote zinatoka kwetu. Kwa hiyo wamechukua fani yetu, basi ilmu iko kwetu sisi basi. Leo tunababaika na tunasema hii mijitu mizungu mikafiri na ilmu, hawana ilmu, wana fani. Ilmu anayo Mwenyezi Mungu, amechukua fani ile kutoka kwenye ilmu. Tuko pamoja? Sasa sisi tunaona ana ilmu, kama ana ilmu kwa nini Mungu asimjue? Na yeye ana ilmu. Kwa nini aseme waungu wako wengi?
Kwani kilo wa sukari? Au mwingine aseme Mungu hapana kabisa, mbona baba yake yupo? Umemshangaza mtu. Alafu mtu wakati mwingine anasema wako watatu. Wewe ukiambiwa baba zako tu wako watatu mbali ya Mungu utakubali? Natoa question hiyo. Mtu anasema kwamba wako watatu waungu, tuambie, akiambiwa baba zake wako watatu kwa mama yake mmoja atakubali? Je, Mungu kwa nini useme wako watatu? Haya yote ni matamanio. Sasa matamanio ni jambo ambalo lina hatari sana na litatupeleka pabaya. Leo wangapi sasa washateketea kwa sababu ya matamanio yao? Kwa hiyo mwalimu wa chuoni au wa madrasa analipwa 500, matokezo yake hata ndoa inamshinda. Halafu anapiga kelele, bwana anatubakia watoto wetu, huyu ataoa saa ngapi na nyie mnampa 500? Hivi mlifikiria anasomesha ye malaika? Lakini starehe zimezidi sasa hivi, starehe zimezidi. Wanyonge wanatamani starehe, ni kwa sababu ya matamanio. Matajiri ndo hao kabisa, hawatamani hata ziwaondokee starehe. Tumtizame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoonekana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana alama ya makuti ya mtende, kalalia makuti ya mtende, ana alama kwenye mgongo wake ya makuti ya mtende. Saidina Umar kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikitika sana, akamfanyia fikra kumweleza kuhusu hali ya utukufu wake na maisha anayoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu nini? Alimwambia Umar, sasa ushakuwa unapenda dunia wewe. Yaani kwa kumwambia tu ungepata kidogo cha kulalia hivi kidogo chenye kubonyea bonyea ukajisikia kidogo. Anaambiwa Omar, sasa ushakuwa unapenda dunia. Si kama Waislamu wasistarehe, lakini Bwana Mtume anazingatia, je, pindipo kama atastarehe kupita mpaka ikabidi Mwenyezi Mungu amsahau, vipi atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sisi wala hatujali. Leo wangapi leo wameshakimbiwa majumbani mwao kwa kung'ang'aniwa, mume wangu tafuta sofa seti, mume wangu tafuta, sina uwezo nayo, tafuta sofa seti humu bwana, hii nyumba haiwezi kuja wageni, halafu sofa seti hamna. Mume wangu ndo unashindwa tu na hizo 500,000. Jamaa anakamatwa mpaka akaitafute sofa seti, na basi akishaipata ile sofa seti anaambia ukiipata niambie kwa fundi nikachukue mwenyewe. Ndio ufahari wa wanawake. Wanawake wanapenda ufahari. Tena pale yumo ndani ya gari, sofa seti ziko nyuma pale, apate aonekane kwamba anakwenda shusha nyumbani kwake. Na kila anamuona pembe, hebu hapo mtaa huo nenda kidogo kidogo usije ukayavunja, kumbe na yeye anataka aonekane. Hawa. Hebu tembea kidogo kidogo bwana dereva usije ukayavunja. Hebu simama, mmuona shoga yangu kidogo. Unasemaje? Ndo atakumwambia kwamba haya ndo anakwenda nyumbani kwangu, lakini kwa zile saini tu ashajulikana. Hatari. Tunasema basi nakwambia tutakuja onana baadaye, napeleka huu mzigo nyumbani. Ndo anathibitisha kwamba ya kwake. Wake wenye tamaa, wanaume wenye tamaa, hivi sasa ndo tuliokuwa maisha tunaishi. Vipi tunaweza kusimamisha dini yetu kwa salama? Vipi tutamuomba Mwenyezi Mungu dua atuitikie sisi? Vipi sisi tutakuwa walinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati sisi matamanio imekuwa ndiyo guo letu? Waislamu wangapi wanawauzia wenzao sigara kwa matamanio kwamba watapata pesa?
Waislamu wangapi wamekuwa sasa ni wavutaji wa sigara? Waislamu wangapi wanafanya biashara za dawa za kulevya na wanajulikana na wamekuwa matajiri kwa sababu ya biashara hiyo? Wanaua watoto wa wenzao, wanawaua Waislamu wenzao hivi hivi. Leo hakuna hata mmoja ambaye ndani ya mitaa, ndani ya familia ambaye hahusiki mtu ambaye ameathirika na dawa za kulevya. Leo tuna marekebisho chungu mzima ya kuhangaika na ndugu zetu. Sio kwamba tuhangaike waje kuswali wafanye na ibada nyingine. Sasa tunahangaika kuwarekebisha iti akili zao ziwe salama, watokane na matatizo ya mazoea ya dawa ya kulevya. Haya mambo yalikuwa hayapo mbele ya wenzetu. Ulevi ulikuweko, lakini sio huu sasa. Na wao ulipigwa vita kwa vita ambavyo Mwenyezi Mungu anavikubali. Akaleta vita Mwenyezi Mungu kupambana na tatizo ya dhambi ya ulevi taratibu. Vita hivyo Mwenyezi Mungu akapeleka kwenye nafsi ambazo wamekubali watu kuamini, vita vile vikaingia, watu wakaacha ulevi. Na walipoacha ulevi waliacha kikweli kweli, walivunja mitungi mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, msivunje mitungi, itoharisheni, mtakuja kutumia baadaye, lakini msiivunje mitungi. Leo sisi unatembea katika miji unakuta viroba, watoto wadogo wanakula viroba. Tukisema wanakunywa viroba, kwa maana ni viplastiki vidogo vimeandikwa konyagi, vingine vimeandikwa saundi sijui, lakini huyo saundi hiyo ndo anapokuwa hiyo saundi anaisikia hiyo saundi tu, hasikii sauti nyingine. Kuna ulevi ulikuwepo hapa zamani, ilikuwa kuliko hata hiyo cocaine. Kuna ulevi ulikuwa unaitwa maziko saa 8. Ano kumbukumbu ya Zanzibar, si ndo panapo kitovu cha dini? Basi ano kumbukumbu ya Zanzibar kulikuwa kuna ulevi unaitwa maziko saa 8. Na mtu kwa ukorofi wake na ufisadi alionao na matamanio alivyomzidi, anajua wazi akinywa saa 8 ntolee roho haimo. Wamepatikana watu wengi walikunywa ulevi wa maziko saa 8. Walikufa watu maeneo ya Mlandege pa kwa pombe inayoitwa maziko saa 8. Sina haja hata kuwataja majina kwa sababu ndo washakufa, hata tukiwataja itatusaidia nini? Je, haya tunayaonaje? Leo Waislamu tukubali kauli za viumbe tukaacha kauli ya Mwenyezi Mungu. Uambue kuna ulevi halali, sijui umepimwa, sijui TBS, sijui umefanywa hivi, sijui umefanywa vile, huo utalewa haraka, sijui nani na nini. Ukishalewa huo utazungusha macho, ukishazungusha macho utalala, ukishalala utaibiwa, ndo maana yake. Kama hukuibiwa utadondoka, na watu nao watafanya nini? Mtajaza wenyewe. Je, leo sisi tuko wapi? Haya yote ni matamanio, na unakuta walevi wamekuwa wengi, hususan walevi idadi yao wanaonekana ni Waislamu. Ramadhani biashara ya pombe inakuwa haina wateja, na kila kwenye dhambi tumejitumbukiza sie. Biashara ya ukahaba bila ya Waislamu, wanasema wenyewe hasa wale makahaba, haiendi mpaka tuwapate Waislamu, hususan Waislamu wa Zanzibar wanapenda ukahaba wanaume.
Inna lillahi.
Tushafanywa hesabu, tunaonekana ukipitishwa na jinsi tu hivi, ukirembewa rembewa hivi, tunamsikia nimepata mtoto si wa kawaida. Na utapelekwa motoni si wa kawaida hivyo hivyo.
Tufanyeni hisabu lini tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tunayoyasema jamani, tuwe na yakini nayo. Haya tunayoyasema jamani, tuyafanyieni kazi. Ndiyo maana ya kuitana kwenye ijtimai kama hii. Si lengo kuja kuonyeshana fani kwamba nani ana fani gani. Hapa tukatazane kwa sababu tumezoea, na nafsi inataka iachiwe tu, isipewe mawaidha. Leo wanawake wangapi wamevua hijabu baada ya kuwaona wanawake wenzao wanafaidi mambo ya kidunia? Anaambia wewe utakaa na mahijabu yako kama mzee wewe kaa tu na mahijabu yako, si wenzetu tunafaidi huko. Atafanywa viroja, atafanywa viroja, mpaka na yeye unamuona hijabu kaivua, watu wanashangaa. Na anaanza kuivua wapi sasa? Ataanza kuivua shughulini, maana shughuli za wanawake sasa zimekuwa na sare. Wanaume wangapi washaacha wake zao kwa tatizo la sare? Hayo ni matamanio. Wanawake sasa sare zimekukoleeni, sare yenu mliopewa na Mungu hamuitaki. Lakini kama hamuitaki hiyo, mtapata nyingine mkija mkafa, mtapigwa tu mashuka meupe. Nakwambieni hivyo hivyo, nyie mliokuwa hamtaki kuvaa sare hizo za sare ya Mwenyezi Mungu, mtavaa tu shuka jeupe. Dira chache ilo dira ilo utakalopigwa wewe na mimi ndani ya nyumba. Si kama tunakatazwa sisi kuwanunulia wake zetu madira. Mpige dira, mnunulie dira bwana, avae dira lakini ndani mle mle dira na duara mle mle, asitoke kwenye duara. Anavaa dira lakini yumo kwenye duara, hatoki. Akitaka kutoka kwenye duara, mpige sasa vazi ambalo Mwenyezi Mungu kataka, ambalo limeanza kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nabii, ewe Mtume, kul azwajika, waambie wake zako, wabanati, na wanawake ambao wale tayari wako tayari ghirimu, kwamba matamanio nao yanawachemka, ambao nao karibu katika malezi au ndani ya nyumba yako. Wanisail mu'minin, na wanawake wote ambao wako katika imani. Tunawauliza wanawake waliokuwa hawataki kuvaa hijabu, ina maana sio wanawake wenye imani? Yudinina alaihinna min jalabibihin, wajigubike gubigubi kwa kutumia majalabibi yao. Wengine wameyavaa kwa sababu ya kuja kwenye ijtimai, wengine wanavaa kwa sababu ya kwenda kwenye mahitima, sijui maulidi. Akifika hapo tena wanavua hayo maulidi tena, oho, tena huko ndo balaa. Baada ya maulidi ya kuzaliwa Mtume imekuwa maulidi ya kuvua nguo. Sisi lazima tupitie kuyazungumza.